Nani mpenzi wangu, nani ninayemsifu, nani ninayemjua, nani ninayempenda? Ndiye Yesu Mwokozi, ndiye Yesu Mwokozi. Nani nimtegemee, anipaye moyo, nani anifanyaye mwenye haki kwa Mungu? Ndiye Yesu Mwokozi, ndiye Yesu Mwokozi. Tusimame. Nani anayenipa nguvu nyingi za roho? Nani anifanyaye mwenye haki kwa Mungu? Ndiye Yesu Mwokozi, ndiye Yesu Mwokozi.
Tutasoma neno la Mungu kwa siku ya leo kutoka kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 6 mstari ule wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Nasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Nasoma katika jina la Bwana. Kisha mmoja wa wale maserafi akainuka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amen. Tuombe. Mungu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unaita, unatuma watumishi shambani mwako. Ulimuita na kumtuma Shemasi Mary Tewele na akatumika mpaka siku ya hii ya kustaafu kwake leo. Asante kwa kutuma wengi, naendelea kutuma hata leo na utaendelea kutuma, maana unaita. Endelea kututakasa kwa kweli yako. Sisi sote kama Wakristo tuendelee kupokea wito huu unapotuita na kututuma. Zungumza nasi kwa neno lako la uzima, tukaendelee kuiona kweli yako na kuisikia sauti yako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukae. Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi Bwana. Pendwa Shemasi Mary Leonard Tewele, leo ni siku yako ya kumshukuru Mungu kwa kufikia siku hii ya kustaafu kwa heshima, umri wa kustaafu kwa heshima. Na kustaafu kwa heshima katika kazi hii ya uchungaji ni nafasi kubwa na ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu sana. Na sisi wachungaji tunaishangilia na kila mmoja anaisubiri siku ya kustaafu kwa heshima, kwa sababu kuna wengine ambayo imeshindikana kustaafu kwa heshima kwa sababu ya utendaji na kushindwa kusimama katika ile kweli. Ameshindwa kusimama kwa kuzingatia wito, maana sisi tuna wito tofauti. Washarika tunatumwa kumtumikia Mungu, lakini tunapofikia hatua ya nafasi ya wachungaji na mashemasi tuna wito tofauti. Hapo ndipo tunapotofautiana, tuna viapo vingi zaidi, na hivyo viapo lazima kuvisimamia katika historia nzima ya maisha mpaka kufikia siku ya kustaafu. Lakini hapo pia kumbe haishii hapo, tunaambiwa ni mpaka kufa, vinaendelea tu mpaka kufa. Kwa hiyo tunajua umeitwa shemasi, umepita mabonde na milima. Tutasikia hata historia yako ya utumishi tangu ulipokuwa mwinjilisti. Umefanya kazi katika mazingira magumu na mepesi, umejituma wakati mwingine usiku na mchana. Nakumbuka ulipokuwa unatumikia usharika wa nyumbani kwetu kule, usharika wa Soni, kuna siku kama unakumbuka tulikutana ukiwa unakwenda kwenye mitaa, kuna mvua tena unatembea kwa mguu kwenda kwenye mitaa ya mbali, unakwenda kushirikisha wagonjwa chakula cha Bwana. Wakati ule hatukuwa na hata pikipiki hizi nyingi zinazofanya kazi ya bodaboda, lakini hata ikiwepo wakati mwingine na hiyo mvua na matope, wakati mwingine ni hatari zaidi, ni heri kutembea kwa miguu. Naangalia tu utumishi wako ulivyokuwa, umetembea, umefanya kazi ngumu, umetumwa wakati mwingine kwenda hata kule usikotaka, na ndio kazi yetu ya uchungaji. Kila mchungaji angekuwa anatumwa kule anakotaka, ingekuwa ni kazi kweli, lakini sisi tunatumwa popote na kwenda popote kwa wakati wowote, na ulitii tumika hilo. Umeongoza sharika nyingine zilikuwa kubwa, nyingine zilikuwa ndogo kabisa, mingine ilikuwa mitaa mikubwa, mingine midogo, lakini umeongoza. Na siku zote nilipokuona katika utumishi wako Shemasi, nilikuona kama miongoni mwa wanawake wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mashujaa, wanawake mashujaa, anayesimama katika kazi, anayesimamia kweli, umesimama na umewakilisha kundi hilo la wanawake shupavu, wanawake wachapakazi, na niseme hongera sana kwa kufikia siku hii ya kustaafu kwako. Na neno hili la Nabii Isaya linatuingiza katika kutafakari kidogo juu ya wito. Tunamwona Nabii Isaya ambaye alitumika na akaendelea na utumishi wake katika muda wote mpaka alipofikia mwisho wa maisha yake. Isaya tena ukisoma ule mstari wa kwanza anataja tarehe ya kuitwa kwake. Anasema mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia.
Akitaja mwaka aliokufa mfalme Uzia, ndipo nilipomuona Bwana, anamaanisha anataka kutaja tarehe. Tarehe yako tutaisikia hata kwenye historia, kwamba unaweza ukasema kwamba mwaka ule ambapo Rais Nyerere alipostaafu akachukua Rais Mwinyi, nakumbuka mwaka 85 ndipo ulianza kazi ya uinjilisti katika usharika wa Mombo. Kwa hiyo unaweza kutaja, ndio maana Isaya yeye anataja mwaka ule aliokufa mfalme Uzia. Na Uzia anafahamika alikuwa ni kiongozi mwenye mbwembwe nyingi sana. Kwa hiyo watu wote wanafahamu, alipoambiwa tu alipokufa Uzia, jamani, ndipo nilipoingia. Wengine wanakumbuka wito wao kwamba mwaka ule Idi Amin alipoanzisha vita ya Uganda na Tanzania, ndipo yale matukio makubwa makubwa. Wengine wanakumbuka yale ya zamani zaidi, mwaka ule ambapo Hitler, rais kule Ujerumani, alianzisha vita ya kwanza ya dunia, watu wakapigana, ndipo. Kwa hiyo najua una mwaka wako kama Isaya anapotaja mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia. Na Isaya anaeleza mambo aliyokutana nayo siku ile. Aliona maserafi. Maserafi ni kama malaika watumishi wa mbinguni, wametokea wakiwa wamevaa, wana mabawa sita. Kwa kawaida ndege ni mabawa mawili, si ndio? Mabawa, lakini hawa wana mabawa sita. Na akataja mawili alijifunika kichwa, mawili alijifunika miguu, na kwa mawili aliruka. Waliruka wakiimba mtakatifu, mtakatifu. Ndio maono aliyoyaona Isaya. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Na Isaya alipoyaona hayo ndipo akatambua kwamba nimekutana na Bwana. Na ndipo akaanza kujilaumu akasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu, tena nayekaa katikati ya watu wenye midomo michafu, maana nimemuona Bwana. Na kwenye Agano la Kale kwa kweli hakuna anayeruhusiwa kumuona Bwana kwa macho. Ukimuona Bwana unakufa. Sasa Isaya ndio maana anatamka maneno haya kwamba sasa nimekwisha, maana nimemuona Bwana. Tena ningemuona Bwana nikiwa msafi ingependeza, lakini nikiwa na midomo michafu nimemuona Bwana. Na ndipo mmoja wa wale maserafi akafika mahali pana makaa ya moto kwenye madhabahu, akachukua kaa moja. Tena neno linasema akalishika kwa koleo, akafika nalo mpaka kwenye midomo ya Isaya, akalipitisha ile kaa la moto kwenye midomo, maana anapewa ujumbe wa kwenda kuhubiri, akalipitisha kwenye midomo. Sasa hebu piga picha jamani, wakina mama, mimi nimeshamuona mama yangu mara nyingi tukiwa wadogo, anashika, ana uwezo wa kushika mkaa, lakini nafikiri wana utaalamu wao kina mama wa kushika mikaa, kuweka, wana namna zao. Mkaa umedondoka anaushika. Sasa siku moja mimi nikashika, kumbe nimeshika vibaya nikaungua. Maana kuna utaalamu, kuna namna yake ya kuushika. Mama akasema usicheze na moto, usicheze na moto. Sasa wewe fikiria mkaa, hata malaika ameshindwa kuushika kwa mikono, maana ulikuwa ni mkaa uliowekwa kwa ajili ya kuunguza sadaka katika madhabahu. Malaika mwenyewe ameshindwa kuushika kwa mdomo, kwa mkono, kaushika kwa kutumia koleo. Sasa anauleta kwenye mdomo. Hivi Isaya alipata shida kubwa. Kuunguzwa midomo, nafikiri kwa vyovyote ilikuwa ni hatari. Labda ilitoa hata sauti. Waliokuwa pembeni labda walifikiri kuna barbecue, ni nyama inachomwa au ni kitu gani hiki? Kumbe Isaya anasafishwa kwa kuwa anakwenda kwenye kazi ngumu. Kazi ya kwenda kuwaambia watu habari ya dhambi sio kazi nyepesi. Anafundishwa, anatakaswa, akaguswa, akaambiwa sasa uovu wako umesamehewa na dhambi zako zote zimeondolewa, zimefunikwa. Ndipo sasa sauti ikatoka ikasema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kuihubiri habari njema? Isaya akasema, ni mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nimeshasafishwa dhambi, nimeshatakaswa, sina uovu tena, mimi hapa Bwana nitume, niko tayari kuihubiri habari njema. Isaya aliondoka. Na ndicho ninachoona, kila mtu ana maono yake, kila mtu aliitwa kwa namna yake. Shemasi alipoitwa Tangu zamani akiwa mwinjilisti, ana namna yake alivyoitwa. Akamwambia, Bwana ni mimi hapa, Mary nitume, niko tayari nikahubiri habari njema. Kwenye masomo tuliyosikia leo tumesikia hata habari ile ya Yona. Yona aliletewa wito, anatumwa kwenda Ninawi kuhubiri habari njema. Akasema siendi. Naamua kwenda Tarshishi, maana huko naenda kwa watu wabaya, sitakwenda. Akaingia kwenye merikebu, mnakumbuka somo hili, akasababisha mpaka gharika ikatokea kwenye merikebu mle. Baadaye akapata misukosuko, wale watu wakapiga kura. Kuna namna ya kupiga kura, ni nani anayetusababishia haya? Maana wametoa mizigo yote nje. Kumbe kuna mtu mwenye wito mle ndani, kuna mtu mwenye wito ambao amejificha nao. Na hata hizi familia zetu, nimeona familia ya Tewele ikitambulishwa hapa. Familia tunawashukuru na tunawapongeza kwamba mlimtoa sadaka, mlimtoa shemasi akatumike. Maana wengine wamewaficha, wamefunika kwamba no, ukienda huko utakufa maskini, utakufa maskini, kazi hii haina pesa nyingi, utakufa maskini. Utakufa maskini. Na ni kweli, ukijitoa kama umekuja kwa ajili ya utajiri utakufa maskini. Lakini Mungu anakuja na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yona akajificha, akasema siendi. Dhoruba ikaingia mpaka akaamua kwamba sasa wale walipopiga kura wakamkamata kwamba ni Yona ndiye anayetusababishia mambo haya. Kuna mtu mwenye wito humu ndani humu ambaye amekimbia. Walipomuuliza kwamba hapa Yona ni vipi, maana walipomtafuta wakamkuta amejificha, walijiuliza kwamba mbona wewe, sisi sote tunahangaika huku, tunatafuta meli hii, unaona haitulii, chombo hakitulii, wewe umekaa mahali hapa, kuna nini hapa? Wale wengine niliwaambia kama Yona angekuwa Msambaa inawezekana hata ameng'ata kidole cha pembeni watu wasimuone. Wasambaa na namna zao, ukijificha unang'ata kidole hapo ulipo kwamba mtu asikuone, lakini kuonekana utaonekana tu. Inawezekana Yona alijificha, alijing'ata kidole chake pale. Sasa ameonekana. Alipoonekana sema, jamani, mimi ni Mwebrania, mimi tena nina agano na Mungu, nimetumwa. Kwa hiyo ule mstari wa 12 ukisoma ule mlango wa kwanza asema, nawaomba kwa suluhu yenu nitupeni kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza kwamba kwa nini asijitupe tu mwenyewe? Sio umeshaona ana shida, si ujitupe, uachane na sisi. Lakini anataka kuwaweka katika mtego pia hawa. Ndio maana ule mlango wa kwanza mstari wa 14 wale watu wakaomba msamaha wakasema, Bwana utusamehe maana tutafanya jambo hili, maana ametuomba mwenyewe tumtupe kwenye maji. Ndipo akahesabu 1, 2, 3, jamaa akatupa kwenye maji, katikati ya kilindi cha maji. Walipomtupa eti bahari ikatulia. Mungu naye ana mambo ya ajabu jamani. Tukificha watu wenye wito huko kwenye familia zetu huko, mtaona chombo mbona hakitulii. Mtupe, mtupeni, mtupeni. Tupa nje. Mkimtupa nje huko mambo yatakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatakuwa shwari, yatakuwa shwari. Maana wito sio jambo dogo, wito sio jambo dogo. Alipotupwa eti chombo kikaa tulia. Na Mungu kumbe ameandaa jambo. Mungu ameandaa jambo jamani. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu. Unajua anaongea mpaka eti na samaki. Si amewaumba? Eti amemtuma samaki lile likubwa. Samaki wengine hata tukivua sisi samaki hatuwezi kuwapata wale samaki. Akatuma ni samaki likubwa ambaye ameliumba, likasogea pale, likafungua kinywa chake, likamkamata Yona, likammeza akawa tumboni. Akiwa tumboni, sasa sijui aliona nini huko tumboni. Akapiga magoti, sijui ni kona ipi pale ndani ya tumbo, mimi sielewi. Akapiga magoti akamwambia, Bwana, ukinitoa humu ndani, kwanza nitakutolea sadaka, halafu nitatii hicho unachonituma, nitatii. Ndipo nafikiri Bwana anafikiri aliyasikia maombi. Ukisoma ule mlango wa pili alisikia maombi. Ndipo nyangumi likasogea mpaka kwenye ufukwe huko kwenye pwani, likamtapika. Yona alipotoka akasema sasa, ule mlango wa tatu ndio akasema, alipotumwa mara ya pili Yona akasema nakwenda. Sasa mpaka umezwe na samaki ndipo uende. Usubiri mpaka umezwe na samaki jamani. Usisubiri. Na kwa vyovyote, hata ingekuwa ni wewe, hata ingekuwa ni mimi, kama ndio nimemezwa na samaki, nimetolewa pale, nimetapikwa, ningeamua kwenda hata na mke wangu na watoto. Kwa kama mambo ni yale mpaka nimezwe kwenye samaki, lazima niende nikatumike. Yona akatoka akaenda kutumika. Na tuliona mambo yale alivyofanya kazi ile kwa uzito. Watu wakatubu dhambi, Mpaka ng'ombe wakafunga na kondoo wakaambiwa wafunge. Kuna mambo yalitokea pale. Lakini ninachotaka kusema katika wito wetu, kila mtu ana namna yake ya kuitwa. Lakini usisubiri mpaka umezwe. Mpaka eti umezwe na samaki ndipo useme sasa ninakwenda. Bwana akikutuma katika wito wake, nenda ukatumike. Nilikutana na watu fulani mahali fulani, sema hii sadaka ya deni sisi hatutoi, hatutatoa. Na mimi nikasema mimi nitawaombea tu kwamba Bwana muangalie mtumishi wako huyu hataki kutoa sadaka ya deni, lakini mali anazo, basi wewe Mungu shughulika naye. Sasa usisubiri mpaka umezwe na samaki ndipo utoe sadaka ya deni. Usisubiri. Toa, toeni kwa hiari yenu wana dayosisi hii, ili tumalize deni hili tuendelee na kazi nyingine. Bwana asifiwe sana. Tuna kazi nyingine jamani kwenye dayosisi za kufanya. Sasa mpaka umezwe ndipo uanze kutoa. Usisubiri, usisubiri. Utumishi wetu sisi wachungaji tumeitwa, wainjilisti tumeitwa, lakini hata Wakristo mmoja mmoja tumeitwa. Shemasi, ulitii wito na familia yako, familia iliruhusu ukaenda, na tunapongeza familia zile zinazotoa vijana waende wakusome. Na hata juzi tulikuwa tunapokea vijana karibia 9 pale ofisi ya diocese ambao wanatumwa huko Mwika na Makumira wakasome. Tena mmoja akatushuhudia sema, mimi nimemaliza degree ya kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini nasikia wito wa kwenda kumtumikia Mungu. Nakwenda nikasoma. Tukamuuliza swali kwamba si unajua tena wewe umemaliza degree nzuri kule chuo kikuu cha Dar es Salaam, ukipata hizo ajira nyingine utatajirika mara moja. Akasema mimi nasikia sauti moja tu na kwenda kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Pamoja na degree zangu nikasome mimi nije nimtumikie Mungu. Tumeona Mungu anavyoita watu wake kwa namna yake. Shemasi, uliitika na hukujihurumia kama tulivyosema, ulisimama imara kama aliyesamehewa dhambi. Uliwahubiria watu wengi, umebatiza wengi, hukukata tamaa hadi leo siku ya kustaafu kwako. Hongera sana kwa wajibu huu. Tena umechapa kazi. Tumeangalia hata mtaa wa Mwambani, mimi niliupita mtaa Mwambani zamani kidogo, tulikwenda pale kuweka jiwe la msingi, lakini ukiangalia sasa hivi umekuwa na mabadiliko makubwa. Wale wa Mwambani wataungana nami, umekuwa na mabadiliko makubwa. Ulijituma kwa kazi kubwa. Nikukumbushe kuwa wito wetu ni mpaka kufa. Sasa hapa tunapoingia katika kustaafu, wito wetu ni mpaka kufa. Usije ukajichanganya huko, ukirudi nyumbani sisi ni mpaka kufa, wito wetu unaendelea. Wewe utaitwa shemasi mstaafu na hivyo utakuwa hivyo. Yule mchungaji mmoja sijui kama ni wa dayosisi hii zamani, na nasikia wanafikiri wa dayosisi hii, alipostaafu akaanza akafungua baa yake ya kuuza gongo, kwamba sasa nimeshastaafu nimemaliza. Wale wachungaji wastaafu watakumbuka kuna mzee mmoja nafikiri kwenye orodha yetu mahali fulani, akaamua kwamba sasa si nimeshastaafu hii kazi ya watu na naona gongo linalipa, kwa nini sasa nisiuze gongo? Akawafungua kioski chake cha kuuza gongo mahali pale. Sasa sijui inakuwaje, sijui ukiwauzia unauzia katika jina la Bwana, mimi sijui wewe unafanyaje, maana wewe ni mchungaji, inakuwaje pale? Na uchungaji wetu ni mpaka kufa. Najua dayosisi ilifanya mambo yake pale, sijui kama dayosisi au dayosisi nyingine, ninachanganya mambo hapo. Utatumwa kwenda maeneo mbalimbali, hata kama umestaafu uwe tayari, na huu ukaendelee kuwa ujumbe wako kama Isaya alivyokubali wito na wewe ulivyokubali wito huu unaendelea. Leo tunaweka alama tu ya kustaafu kwako, na hii ni alama kwa washarika wakitambua kwamba kumbe kazi hii inakustaafu pia. Kuna washarika wangu fulani mahali fulani walijitokeza, mchungaji wao anastaafu, sasa tunapaswa akistaafu anarudi nyumbani. Wao wanasema hapana, tunamtaka mchungaji wetu abaki. Na tena huyo anayesema hivyo ni alikuwa mwalimu mstaafu. Kabisa, wewe si umestaafu huku, mbona unamtetea huyu asistaafu huyu? Na tunataka tu kuwajulisha washarika wajue kwamba na sisi jamani kuna kuchoka, tunastaafu, mtuhurumie. Tumefanya kazi kwa muda mrefu, ikifikia kustaafu tuombeni tustaafu ili tuendelee kutumika kama wachungaji wastaafu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wengine wamejitambulisha hapa, tumewaomba kwa muda wa miezi miwili mitatu kufanya kazi hiyo, lakini kuna kustaafu. Kwa hiyo msitutetee tu kwamba eti umestaafu uendelee tu. Si tunachoka hata sisi. Tunastaafu ili wengine wachukue vipawa hivyo waendelee. Lakini Eleze kwamba wito huu ni kwa wote, hata washarika tumeitwa kila mmoja kwa namna yake. Kila mmoja aliyeitwa kwa namna yake, tukifuata agano letu la ubatizo, na tuendelee kuwa waaminifu katika wito wetu wa kumtumikia Mungu tena siku zote mpaka kufa. Na tutakapokufa kwa ajili ya utumishi wetu uliotukuka mbele za Mungu, tutaipata taji ya uzima. Mungu atubariki sisi sote tunapopokea wito huu, kama shemasi alivyopokea wito. Na sasa tunamtakia baraka za Mungu katika kustaafu kwake. Na sisi tunavyopokea wito huu, tukaendelee kusimama imara katika wito wetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Msharika, simama katika wito wako. Mzee wa kanisa, simama katika wito wako. Mwinjilisti, shemasi, mchungaji, kila mmoja katika wito wake. Na ukimaliza hayo kwa uaminifu, utairithi taji ya uzima wa milele. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.
Hivi